Nimempima, vipimo vyake vinaonyesha kwamba ana uvimbe tumboni, na hii ni hatari hasa kwa kipindi hichi cha ujauzito.
Ana ujauzito?
Ya, ina maana wewe ufahamu kama mke wako ni mjamzito?
Hapana, mimi silifahamu hilo.
Ndio hivyo, anatakiwa kufanyiwa operation kwa haraka sana.
Daktari, kwani hamna uwezekano hata wa kumpa dawa au kumchoma sindano mpaka afanye operation?
Hapana, itakubidi uje na ndugu yake ili aweze kufanyiwa operation.
Lakini mimi na ndugu zake hatuna mawasiliano mazuri.
Lazima uwasiliane nao, maana kwenye operation itahitajika saini ya mwanafamilia.
Nalia sinyamazi, haya kauki machozi.
Unaweza.
Vipi bro, amesemaje?
Kipara kasema hataki kukuona hapa. Na kasema mbinu zote ambazo unataka kuzitumia ili upate hela zote anazijua. Hivyo basi naomba uondoke usije ukaniharibia kazi.
Lakini bro, yule ni mdogo wake na anaumwa.
Hata kama anaumwa, naomba uondoke.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Shemeji?
Ah, bwana shemeji.
Poa, vipi unamjua?
Ndiyo, ni shemeji yangu. Vipi kwema? Maana unaonekana haupo sawa kabisa.
Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo?
Ndiyo. Nakuja.
Shemeji, kama unavyosema nimevurugwa. Ni kweli nimevurugwa na sio kidogo. Hapa tunapozungumza, dada yako amelazwa hospitalini. Yaani namaanisha anaumwa.
What? Dada yangu huyu huyu Ratina?
Ndio. Na hapa nimetoka nyumbani kwenu. Nimetoka kumwambia kakao kama Ratina anaumwa. Lakini hajanielewa. Na kule hela inahitajika ya operation. Shemeji, kama unavyojua hali yangu ilivyokuwa ngumu. Sina uwezo wa hiyo pesa.
Umemwambia kweli kuwa dada yuko hospitali?
Ndio nimemwambia ukweli. Lakini yeye ameona kama natafuta mbinu ya kutafuta hela.
Hebu twende kwanza wote hospitali. Roko, tutaonana baadaye. Maana nimepata dharura kidogo.
Poa, haina shida.
Nikisema nilaumu takufu.
Upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Nyie mna.
Ah, babu kajukuu kangu ako kamume ha? Leo ndo umeamua kumkumbuka bibi leo. Wewe damu nzito kuliko maji, umekuja mwenyewe. Vipi mjukuu wangu, za huko?
Wazima, sijui nyie huko.
Ah, mi alhamdulillah, ulivyonikuta hapa nakula ngoma. Bibi wa miaka hiyo anakula ngoma za 2000. Umeona bibi yako bado piskali. Naambia leo tena ndo umekaa umeamua tena uje umuone bibi leo.
Bibi bwana, nilipita kwa rafiki yangu. Hivyo nikaona bora nije nikusalimie.
Umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana. Nimefurahi sana sana zaidi ya sana kukuona mjukuu wangu. Safi kabisa. Sasa leo mjukuu wangu unakaa kwa kutulia. Sitaki ile tabia yako unakuja tu bibi. Leo nidanganyi chochote kwa sababu kesho hamna shule. Kwa hiyo leo tunakaa hapa tunacheza na furahi na mimi mpaka nijidai nijue leo mume kaja jamani. Sijui tumeelewana.
Lakini bibi, babu akijua kama nipo huku atagomba sana.
Umeanza. Huyo babu yako akugombezee nini? Eh? Ina maana hujamuaga au?
Nilimwaga naenda kwa rafiki yangu.
Sasa atakachokugombeza wewe kitu gani? Eh? Umepotea mjukuu wangu. Umeenda kwa mtubaki. Si umekuja kwa bibi yako au huyo mzazi wako alizaliwa na babu peke yake bila bibi? Si alizaliwa na bibi na babu? Kwa nini leo akukataze kuja kwangu? Sikiliza nikwambie. Leo mume wangu hapa hutoki. Hunidanganyi chochote. Kwanza unavyoniona hapa nilivyokuwa nina furaha kama hivyo, alafu leo niambie tu unaondoka hivi hivi chukuchuku, hapana. Hapa ukae, niende nikakuandalie chakula, nikuwekee mezani, mtoto ukae na mimi na mume na jidai. Sijui umenielewa? Ushawahi kula makande?
Hapana.
Unaona sasa. Yaani ndo tatizo lenu watoto wa siku hizi. Hivyo ndo vyakula vitamu sasa ninachotaka kukupa mimi, yani mwenyewe utakuwa unakumbuka kila siku, utasema na leo naenda kwa bibi. Nikale nini makande? Ushapikiwa kande wewe, yani kande yani leo la kukata na kisu. Limekolea nazi, usifanye masiala. Yaani naenda kukuandalia kitu sio cha mchezo. Sio nyewe kazi yenu ya kula michipsi, sijui mibaga, sijui kitu gani. Ndio maana watoto wadogo, yani una miaka 5 tu unaonekana kama una miaka 10. Jili ya kula vitu vya uvivu, utafikiri mikuku ameblai ile inakula starter. Nusu mwezi anauzwa. Ah, sio kweli bwana, mimi sielewi. Sijui umenielewa mjukuu wangu. Aya, shika hii simu, endelea kula ngoma. Usiitoe hiyo nyimbo. Isikilize kwa umakini ikuingia akilini, sawa? Umekuwa piskali langu hilo.
Dada, vipi hali yako? Unaendeleaje?
Mi bado naumwa, lakini usijali, nitakuwa sawa.
Pole sana dada. Usijali, mimi nitafanya juu chini ili uweze kupata hela ya matibabu.
We bado mwanafunzi, pesa yote hiyo unaweza kuipata wapi? We mwambie kaka tu.
Nimeenda kwa kaka yako, ameshindwa kunielewa kabisa. Na hapa tunadaiwa kama 200,000. Hata sijui nifanyaje.
Usijali shehe, mimi najua cha kufanya. Dada, narudi baadaye kidogo.
Ugua pole.
We Mpinga.
Mpenzi wangu, najua napitia wakati mgumu sana, lakini usijali, na hili nalo litapita.
Usijali mpenzi wangu, na nitafanya chochote kwa ajili yako. Na sasa hivi ni muda wa kunywa dawa. Ngoja nikakuletea maji ili uweze kunywa dawa, na nitaondoka nitaenda nyumbani, maana mwenye nyumba ananipigia simu kweli kweli, ananiambia tukaonane. Nakuja.
Ah, upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Ah, nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki. Yani kunitoa kwake hamwezi wala kunidhibiti. Natamani mjue kiundani moyo wangu unavyomtamani. Sipompenda yeye mimi nimpende nani? Mkiniachanisha naye mniue jamani. Oh, Lilo.
Father. Father. Baba.
Haya, kulikoni? Unakuja kwangu bila taarifa. Yaani unavamia tu. Siku hizi umeshakuwa sungusungu.
Yaani nakuja kwa mzee wangu afu nataka nije kwa taarifa. Yaani nikija kwako leo naandika barua, si ndio? Au unaogopa labda pengine naweza nikakufumania?
Afu wewe. Endelea tu.
Naona mzee wangu sasa hivi unazidi kuzeeka. Alafu sasa nilikuwa na mpango wa kukuletea kidogodogo kitoto cha 2000. Utawezana nacho kweli mzee wangu?
Waswahili wanasema kwamba ng'ombe hazeeki maini, na mimi naongeza kwamba bondia mzuri hafi ulingoni. Mlete uangalie hiyo show.
Dogo yuko wapi?
Dogo ameniaga kwamba anakwenda kwa rafiki yake, ila baadaye nilisikia kwamba yuko kwa bibi yake, na hivi sasa ndio najiandaa kwamba nimfuate, kwa sababu kama unavyoelewa wale watu hatuelewani.
Yaani ina maana Kingu imefikia stage anatoka bila kukupa taarifa?
Siwezi kusema kwamba kaondoka bila kunipa taarifa. Amenipa taarifa, isipokuwa taarifa imekuwa batili. Kwa sababu nini? Kaniambia kwamba anakwenda kwa rafiki yake. Amegeuka, nasikia huko kwa bibi yake.
Kwa stage hiyo iliyofikia inabidi kuna kitu kifanyike. Lakini pia sawa, cha kufanya sasa hivi inahitajika umfuate mzee wangu. Mimi nipo hapa, ukienda ukirudi utanikuta. Na pia kwa sababu na mradi wangu wa mifugo, kwa nitakuwepo hapa, I mean tutakuwa wote kwenye one week na extra, Mungu akipenda.
Na mimi kama nilivyokuambia, yani ni muda huu huu naingia ndani tu nabadili nguo namfuata. Yule ni mjukuu wangu. Nobody can stop me to follow him. To follow him is my decision.
Yeah. I'm proud of you, my father. Mzee wangu mwenyewe mwe. My father, I'm proud of you.
Kama nilivyokuambia kaka, mimi nahitaji kukaa hosteli. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipate ada ya chuo ili mimi nianze kukaa kule. Sawa kaka, nitashukuru sana. Ngoja nisubiri hela iingie, niende nikamtoe dadangu hospitali.
Chanisha naye mniue jamani. Oh, lilo. Ah, kwake sijafata kingine lilo. Oh.
Kiku! Kiku!
Wewe mzee vipi? Ha?